Viongozi na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Homa Bay wameendelea kutoa hamasisho kwa wakazi kujilinda dhidi ya virusi vya corona. Wakazi wa eneo bunge la Ndhiwa wamelalamikia ukosefu wa barakoa na sabuni haswa maeneo ya umma. James Latano anaarifu zaidi.
Ikiwa juhudi mbalimbali bado zinapewa kipaumbele katika hali ya kudhibiti makali za virusi vya COVID-19 katika eneo hili la Magina, kaunti ya Homa Bay, viongozi wamejitokeza kupatiana barakoi na vifaa mbalimbali ili wafanye biashara na wana bodaboda wajinufaishe wakiendeleza biashara yao katika eneo hili. Akizindua miradi hii katika sehemu mbalimbali katika eneo bunge la Ndhiwa, mwakilishi wa eneo hili Bwana Peters Martin Sowino anasema kwamba hali ya afya lazima iangaziwe ili kukomesha kusambaa kwa virusi vya COVID-19.
But the issue we have here is that poverty is high. Preconditions that facilitates this virus is high. People are suffering from HIV, people are suffering from cancers, people are suffering from hypertension and all this. So what we have said in this constituency is that we want lock down this constituency from this virus. That is to say that everybody must wear a mask and wear properly.
Wenyeji wa eneo hili kwa sasa wanasema hawajapata elimu ya kutosha kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 na pia ukosefu wa barakoi katika eneo hili pia ni changamoto.
Nataka kumshukuru kwa mambo za barakoa, sanitizers na hand wash ambazo ametuletea hapa hivi ili iweze kutusaidia kupambana na hili janga la corona.
Ikiwa kaunti ya Homa Bay imesajili watu wawili ambayo waliambukizwa na virusi vya COVID-19, viongozi kutoka eneo hili kwa sasa wako kidete, wanasema kwamba hali ya usalama na hali ya usafi lazima ithibitishwe katika eneo hili ili wakazi wa Homa Bay wakomeshe kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Kutoka eneo hili la Magina, kaunti ya Homa Bay, Latano James Dolangujina.